Ni Kakwale TV.
Okay, asante sana Go Together Adventure kwa hii ambayo umetuandalia siku hii hapa ya leo. Imekuwa ni nzuri sana kwangu katika miongoni mwa ndoto ambazo niliwahi kuzitamani ni hii ambayo leo hii nimeifikia, kufika moja kati ya vivutio vikubwa sana ambavyo vinapatikana halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Napozungumzia hivyo nazungumzia msitu wa Mbizi, msitu ambao una vitu vingi vya kuvutia, msitu ambao umetunzwa ukatunzika nje na vile vya asili ambavyo vinapatikana humu, lakini wakala wa misitu TFS wamejitahidi sana kupanda miti kuhakikisha kwamba eneo hili linabaki katika uathiria wake, lakini pia kuongeza ule ukijani ambao tunakuwa tunautaka kama taifa. Leo ni nini ambacho nimekuletea tukiwa hapa katika msitu huu wa Mbizi tukishirikiana na Go Together Adventure? Ni kwamba moja, tumekuletea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika msitu huu. Tumetembea zaidi ya kilomita 6 kuhakikisha kwamba tunavitafuta na tunakuletea wewe mtazamaji wa Kakwale TV ili uone kwamba hata halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga ina vivutio vizuri ambavyo unaweza ukaja na familia yako ukatulia huku ukaangalia vitu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni mbega wekundu ambao hao wanapatikana katika msitu huu wa Mbizi. Kingine zaidi ambacho tumekuletea, twende ambatana nami tukishirikiana na Go Together. Hawa ndio wadhamini wetu siku ya leo, hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, kivutio kwa kivutio, historia ya mti mmoja tunahamia mti mwingine, ni mnyama kwa mnyama. Mimi naitwa Emmanuel Sanga na ni Kakwale TV. Twende.
Mtaalamu wetu, tumekwisha kutembelea maeneo mengi kuanzia kule kwenye ile bustani yetu ya tunatamani uweze kutueleza zaidi ni mengi yapi ambayo mtazamaji pia anaweza akajifunza zaidi kwenye ile safari yetu mpaka tumefika hapa kwa zaidi ya kilomita hizi 6.
Okay. Basi kwa majina naitwa Francisco Zambu, niko hapa kama tour guide kwa leo tuseme. Hii safari ya kilomita 6 ni almost zaidi ya kilomita 6 kutoka pale bustani ambapo tunafanya shughuli za kuatika miti, maana pale ndo tunaandaa miti ambayo inapelekwa kule ambako kuna miti ya kupanda. Lakini toka pale mpaka hapa tumeyapita hayo maeneo ambayo yana miti ya kupanda, na hapa tulipo ndani ya msitu wa asili. Labda vitu ambavyo naweza nikavizungumza tumevipita, ambavyo vingi tumeshavizungumza huko, ni pamoja na namna ambavyo mashamba yetu ya kupandwa yalivyopandwa, staili ya upandaji, lakini muonekano wake unavyoonekana unavutia kikweli, na nyinyi mmekuwa mashahidi. Lakini ilibidi twende paka kwenye viewpoint ya kwanza, ambayo ile viewpoint ya kwanza inatuonesha mashamba mengi yaliyopandwa kwa upande wa kuelekea maeneo ya makazi ya watu, ambayo yale ilikuwa lazima yapandwe kutokana na uharibifu uliokuwa umefanyika hapo mwanzoni. Kwa hiyo yamefanywa hivyo ili kuweza kurudisha ule uoto wa asili. Lakini viewpoint ya pili tumetoka kuiona hapo juu, ile inatuonesha msitu wa asili unavyoweza kuonekana kwa juu. Nadhani mmeuona mpaka kwenye uelekeo wa Ziwa Rukwa. Na unavutia kwa kuona, na ilibidi tuingie mpaka ndani tuweze kuona namna miti inavyoweza kuonekana kwa karibu. Kwa vitu ambavyo tunaweza tukavizungumza haraka haraka ni miti asili ilivyokuwa kwa ukubwa wake, kwa sababu mwingine anaweza akashangaa, unawezaje kuona mti mkubwa namna hii? Watu wengi ambao tunakaa mjini hatuwezi kujua vitu hivi kama vinapatikana katika msitu wetu wa asili. Lakini huu msitu wa asili umefunga sio miti tu, ndani yake kuna wanyama wengi sana ambayo sio hatari kihivyo, kwa sababu ukisema ni hatari watu wanaweza katishika kuja kutembelea. Sio hatari. Zipo nyani, wapo mbega wekundu ambao kwa takwimu tuseme ni wanapatikana tu hapa katika msitu wa asili, lakini pia na katika misitu ya Kongo pekee. Kwa Tanzania hii au mbega wekundu wanapatikana hapa tu kwenye msitu wetu wa Mbizi. Lakini pia wapo ngiri tunao humu ndani, lakini pia wapo fisi, wako mambweha, wako wolves ambao wengi wao huwezi kuwakuta mara kwa mara kwa sababu wako ndani ya misitu minene mpaka ufanye kuwatembelea kwa kina sana. Lakini pia yapo maporomoko madogo madogo ambao katika safari yetu tukifanikiwa kufika huko tunaweza tukayaona.
Nadhani kwa kifupi niseme hayo.
Tukisalia kwenye viewpoint ile ya kwanza, nimeona kuna mabati naona kama kuna makazi ya watu kwa mbali hivi. Ukiwa kwenye ile viewpoint ya kwanza, unaweza kuona maeneo yapi hasa ya mji wa Sumbawanga?
Ukiwa kwenye ile viewpoint ya kwanza ambayo nimesema iko maalum kwa ajili ya kuonesha miti iliyopandwa ambayo ipo karibu na makazi ya watu. Bahati nzuri sana msitu wetu wa asili hasa huku Mbizi tumezungukwa na vijiji 6. Kuna kijiji cha Mponda na Mabangasa, lakini tuna King'ombe ambapo ndio tumejenga ofisi yetu, tuna Mafulala, Senga pamoja na Uipanga. Nadhani vimefika 6. Sasa maeneo ambayo unaweza kuyaona kwa pale kwenye ile viewpoint ya kwanza, unaweza kuona King'ombe, unaiona vizuri, utaiona Mafulala, utaiona na Senga kwa mbali kidogo, kwa sababu kuna mlima unaitwa Mlima Norway unazuia usione vizuri. Hayo ni maeneo ambayo ni vijiji vinavyopakana na hifadhi yetu. Lakini kwa mbali zaidi majengo inaonekana, unaweza kuona mpaka majumba 6.
Ndio.
Unaweza ukaona mpaka wapi kule unakuita kule kwenye nini kule Malangali unaona mpaka mlima ule Itwelele unaweza kuona vizuri.
Maeneo kama Malangali hivi. Okay. Sawa sawa. Na tukiendelea zaidi, nimeona kuna ukijani mzuri sana kwenye huu msitu wetu, hifadhi yetu nzuri ya Mbizi. Je, ni kwa nini kuna ukijani mzuri huu? Au pia kuna manufaa gani ambayo huu msitu unatusaidia hususan kwa mkoa wa Rukwa?
Okay. Ukijani ndo lengo. Ilikuwa ndo lengo la kuweza kufanya plantation hapa ndani. Kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo, huu msitu ulikuwa karibia kuisha kulingana na shughuli za binadamu, kilimo, utafutaji wa kuni, ufugaji, maana maeneo mengi yalikuwa ni malisho ya mifugo ya wananchi. Sasa serikali ilipong'amua uharibifu huu ikabidi kuleta hichi kitu kwamba tufanye plantation kwenye huu msitu. Lakini tunapofanya plantation, lakini pia tuna reserve huu msitu wa asili. Lengo ni kukitafuta hichi kijani ambacho faida zake ni kama upatikanaji wa mvua za mara kwa mara. Kama sasa tunakuwa mashahidi Sumbawanga, sasa mvua zina kipindi chake kinaeleweka kwamba hapa ni masika na mvua zinanyesha za kutosha, joto lile limepotea, ubaridi umerudi. Lakini pia kulingana na kureserve msitu wetu wa asili, vyanzo vyetu vya maji vimerudi kwa kasi sana. Kwa kasi sana. Siwezi kuwa na takwimu nzuri zaidi, lakini watu wa SUWASA wanaweza wakawa wanajua sana kwamba tunazalisha maji kiasi gani. Tuna bwawa ambalo linaitwa Mwambazi. Hii bwawa la Mwambazi ndio bwawa ambalo linazalisha maji ya kiasi kikubwa sana kinachosaidia hii manispaa yetu ya Sumbawanga. Hilo liko wazi. Kwa hiyo jitihada zilizofanyika za makusudi za kuzuia uharibifu kwenye huu msitu na kuliplanti miti mingine umesaidia kuwe na upatikanaji mzuri wa maji, lakini pia wananchi wanaweza wakakiri kwamba yameanza kupatikana maeneo yenye rutuba nzuri kwa ajili ya kilimo. Na ndani ya hifadhi uzuri, zipo taratibu ambazo zinawaruhusu wananchi kutoka katika makazi yao wanaingia katika hifadhi yetu, lakini katika misitu ya kupandwa. Huku kwenye misitu ya asili wamezuiliwa, ila kwenye misitu ya kupandwa wanaruhusiwa kuchukua maeneo kwa ajili ya kilimo na kinaendelea. Na ukipita pita masokoni huko unaambiwa ni jambo la kuchekesha, lakini lina maana. Unaambiwa mahindi yanayotoka kwenye huu msitu ni mazito kuliko mahindi ya maeneo mengine. Kwa hiyo inatupa faraja kwamba tumejitahidi kulinda hii fertility ya hii ardhi yetu ya msitu wa Mbizi.
Na je, mtu akifika Mbizi, ni nini kizuri zaidi ataweza kukiona kwenye hifadhi yetu?
Tunajivunia sana mbega wekundu. Tunajivunia sana mbega wekundu, lakini zaidi sana huu msongamano wa hii miti asili. Lakini cha tatu ni namna ambavyo Ziwa Rukwa linapendeza kuliona kwa juu. Nadhani hivyo vitu vitatu ndio mara nyingi sana tunavitumia kama vivutio.
Okay. Shughuli za kibinadamu hususan masuala ya asili, tukizungumzia kwa Sumbawanga, huwa pia yanategemea misitu. Je, hapa ndani ya hifadhi yetu kuna hicho kitu pia?
Masuala ya asili kwa maana ya mila na desturi zetu, sisi hapa wengi ni Wafipa, Wengi ni Wafipa na kuna makabila mengine ambayo ni marafiki wa Wafipa, kuna Wanyika. Kuna mambo ya kimila ambayo yalikuwa yakifanyika hapo kabla, lakini na mengine yapo yanaendelea.
Japo hayajawa maarufu sana, lakini yanaendelea kwa sababu ni mambo ambayo yako katika mazingira ya binadamu. Yapo mapango ambayo waga wanatumia kwa ajili ya hizo mila zao, na kuna mengine ambayo sisi tunatumia kama sehemu ya tourism, yapo japo ni distance kidogo, ila tunaweza kufika. Ni caves ambazo zinatumika katika maonesho, namna ambavyo zipo zimekaa katika muundo fulani mzuri unavutia kuonekana, lakini unaweza tukaingia make yamejumuisha pamoja na maporomoko ya maji. Kwa hiyo mapango ambayo yanatumika kwa ajili ya mila mara nyingi yamebaki kwenye maeneo ya watu. Kuna sehemu fulani tutafika, kuna mlima mmoja una mapango pale, kwa hizo mila huwa zinafanyika, watu wanaendelea na mambo yao ya kiasili. Ila wanapohitaji, kuna madawa ambayo yanahusika kwenye masuala yao ya kiasili, miti ipo na wengi huwa wanakuja kuchukua hizo dawa zao.
Sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.